Wenyeji wa kijiji cha Kadem eneo la Nyatike walifika hapa kushuhudia gharika hii mgodini. Wanaume sita waliokuwa kwenye shughuli zao za kila siku wakitafuta riziki kwa kuchimba madini, wote wakifunikwa na kuzikwa hai jana jioni.
Nilikuwa nimeenda nyumbani, sasa nikawacha watoto hapo wanafanya kazi. Wakati nikifika ninakuta hapo wamefunika hiyo masimu yetu yote. Sasa nikasema, jamani, Mungu umeua watu sita sote.
Wenyeji hapa wakishinda usiku kucha kujaribu angalau kujua hatma ya wenzao waliozikwa na kubanwa chini ya mwamba. Juhudi zao zikigonga mwamba kutokana na ukubwa wa jiwe hilo, mbali na urefu wa shimo walimozikwa. Mvua kubwa iliyokuwa inanyesha nayo ikitatiza shughuli za uokoaji.
Walikuwa wamejifichia chini ya mawe kingine, wakijifichia ile mvua isiwanyeshe. Jamaa mawe ilipoporomoka kutoka kule juu ikawakuta wakati walikuanza kutoroka mbio, watoroke wakimbie, ikawafunika hiyo mawe. Wale ambao walikuwa chini ya shimo, ile maporomoko iliwakuta kama hawajatoka chini.
Wenyeji sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Migori na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kufadhili miradi ya uchimbaji madini katika eneo hilo, mbali na kuwasaidia wenyeji na vifaa vya uchimbaji ili kuzuia maafa katika siku za usoni. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.